Yaani mtu anakuambia hivi, ndugu yangu, yani sijui kwenye hii ndoa mambo ni mazito, yaani nisaidie kuomba, mambo ni magumu. Anakuambiaje? Nitakuombea. Ila yeye sasa, yeye mwenyewe kwenye ndoa huko, jana ndio ametoka kupigwa ngumi, lakini wakati anakuja kwako, sio kwamba hana shida, ila Mungu amemruhusu aje kwako akiwa na shida hiyo hiyo, ili upate partner ambaye mtakaa naye kwenye maombi, mtatembea naye katika NjiaYaMoria, mtavuka pamoja, na sio mtu wa kukuambia utarudi chini, utafia hapo ulipo. Wakati mwingine watu wenye shida kama ya kwako, wote mnahitaji kazi, mkikutana kwenye maombi, sema jamani, tuombee kazi, mnaomba kweli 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 kweli, maombi yatashuka, ila mmoja ana kazi, wewe una kazi. Sasa tuombee wale ambao wana kazi wapate kazi. Yule mwenye kazi, Baba tunakutukuza. Ila kwa sababu uko na mwenzako, wote hamna kazi, you understand the situation, si ndio? Kwa hiyo mnakaa kwenye maombi, wakati mwingine mnashikana hadi mikono, Baba tuvushe, Baba tusaidie. Nini? Mungu amekupa mtu kwenye pango la Adulamu ili mvuke pamoja katika dhiki na changamoto na shida. Ndio maana amekuletea huyo mtu. Kwa hiyo unapoambiwa chagua kwa usahihi mtu wa kuvuka naye katika NjiaYaMoria, haimaanishi kwamba atakuwa hana changamoto, atakuwa hana shida. Atakuwa anaweza akawa na changamoto tena ikawa kama ya kwako au zaidi ya ya kwako, lakini akawa na kitu cha ziada ambacho hauna, akawa na neno la faraja ambalo wewe hauna, akawa anakuambia ni kweli tunapitia haya, tujipe moyo mkuu, Bwana atatusaidia, Bwana.